Najua Kiberenga anafurahia sana wakati kuna narrative kwamba Orengo anapinga baba.
Sana sana sana.
Ni furaha kubwa sana. Bwana, let me tell you, let me tell you. Ile kadi fiche iko hapo, hamtaelewa. Ile siku mtaacha kula kumbe kumbe, mtatuelewa. Na ile siku wakina Ng'ang'a wataacha kula mtokoi, mtatuelewa. Hapa kuna mchezo. Baba hawezi pingwa. Ha? Na kama kuna mtu anajihisi mambo ya nani, mambo ya Orengo, eti Orengo anapinga mzee, rudi ufikirie vizuri, because hiyo narrative yote tunajua. Ha? Nani Simba Arati once said, hiyo mchezo tunajua bwana, na hivyo ndio tuko. Na kama kuna yule mtu anajihisi Ruto ataanguka, kama kweli ataanguka, ataanguka na kura yetu.
Hapo umeongea
Lakini we have a myriad of things we discuss. Lakini hiyo package imekuwa mzuri kiongozi, usiniache. Mimi sina maneno mingi na huwa ni mzuri kwa kutusi. Mimi sina maneno mingi. Ile furaha niko nayo, bunge leo imejaa. Na kwa nini inajaa? Leo mna meta meta, hakuna mtu anaonesha dalili ya njaa hapa. Mnasikia mzuri kwa serikali ya Ruto, ndiposa mnakuwa na duct ya nini, guts ya kuongea. Mimi sina maneno mingi, sipokuwa ningependa niseme serikali ya Kenya ni serikali ambayo inakuwa governed by the rule of law. Tunapewa nafasi kila baada ya miaka 5 tunachaguana. Ile kitu watu opposition wanakumbuka sana ni njia ya kupeleka Ruto nyumbani, ambao hawana arithmetic yake. I overheard we should be going to election next year. Are you aware of that? Are we told elections tunaenda after 5 years or tunaenda in what? The fifth year. So does the fifth year falls in 2017 or it falls in 2016? Mwezi wa 8. So hiyo ndio time mnapeleka Ruto nyumbani. Shame on you, even you don't know. Mimi furaha yangu sana leo, Mheshimiwa Kiberenga atanichallenge kabisa kwamba Ruto anaenda nyumbani. Isipokuwa utaratibu ya kupeleka Ruto nyumbani hakuna. Hakuna. Because kwa nini nasema hakuna? When we claim kwamba problems zile rais ana encounter hazikuemanate na regime yake, zilitoka hapo nyuma, tunapinga. Leo hii we are more than ready and more than willing to accommodate Project Uhuru, yet my brother is coming here and telling us regime ya Uhuru iliborrow 6 trillion and they cannot account for it. The 6 trillion tunangojea kwa kampeni ya Matiang'i. We are not ready to use that money. In fact, asiwache kusimama. Now, mimi ile kitu inanifurahisha ama inanihuzunisha ni kwamba nawahurumia. Because I'm seeing candidature ya Kalonzo, I'm seeing candidature ya Matiang'i, I'm seeing candidature ya Maraga, and we are Gen Z. Eh? Na sisi kama watu wa Western na watu wa Mlima, na tunaomba Wakamba tuwe pamoja, Ruto aende nyumbani asubuhi. So you are not even sure. Mimi nawaambia na nawakumbusha, kaeni sawa sawa. Kaeni sawa sawa. Tutaongea Kizungu mingi, tutaongea Kiswahili mingi, but tusipokaa sawa sawa, mtu hata asisongee karibu na mimi kwamba anataka unga. I have heard some Kenyans complaining about Mbadi meeting the IMF. Kenyans, let us learn to bite or chew what we can buy. We bite what we can chew. Sababu ni, as a society, we cannot live in isolation. And if you know how the government works, the government operates through internal sourcing and external sourcing. That one does not mean our external partners are controlling our budget.
But of course, based on one fact kwamba kuna some debts we owe. At the same time, our budgets also runs in tandem with our expectation with the deficit. At one point, we need to sit down. So if you want to run a country that is run as a banana republic, then I think we are in a misplaced society. Let us be accommodative, however much mnataka kupeleka Ruto nyumbani na mdomo. Let us be accommodative up to this time mpaka time yake ya kuisha yeye ifike. Ambao nawakumbusha mheshimiwa ni 2032.
Baya hauna hiyo kura.
Na huwa sikuangi nayo. That's the comfortability about it. Na leo mheshimiwa huwa anatuambia kila siku we cannot advise on how to win an election because we've never won. But today I'm very perplexed. He's the one advising the wing that is going to remove Ruto from power. Huh? You've never be on the side of winning, tukiwemo na nani na mheshimiwa nani Nganga. Watu tuko opposition kila siku. Sasa leo you are advising Matiang'i and who to win. Are they really going to win? That story for another day. Kidogo. Najua yangu hata hiyo nimeongea ni mingi yangu. Yani you want even to control hii estate iko hapa, mainstream media mna control na bado mnatapatapa. Kuna kitu ningependa niongelee. Ningependa niongelee mambo ya Matiang'i. Matiang'i has become an household name because he's fronted as a contender. What I know is that Matiang'i is going to be among equals, but probably might not be the best. Ile kitu tunasema ama ile shout natoa, Matiang'i and his people wajipange sawa sawa na wakuje. We are more than ready to meet them. Na mimi ningependa niombe, wakati wanakuja hatutawadai hiyo 6 trillion walisource to the offshore accounts. Walete tu hiyo pesa ifanye kazi hapa, tutumie tusaidiane. But kura hakuna, kura hakuna. Na kama kuna mtu nahurumia ni huyo mheshimiwa Matiang'i, because he's a darling to my heart. You can never be a project of somebody who could not make Raila be the president when he was in State House. Now yeye ni raia, atamsaidia na nini? Kama wakati akiwa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaogopa Ruto kama ni plague. Sasa leo Ruto yuko State House, ata front Matiang'i akuja atoe nani? Eh? These people are kidding us. Eh? Na sisi watu wa Nyanza hatutakubali hiyo mchezo. Raila alichezewa juzi, wanaleta mtoto wetu, si wachukue Mluya wachezee. Wakina Kiberenge wanapiga tu mdomo hapa, walete Mtembea, anatembea front iwe na Uhuru, pesa iko mingi hapo. Sisi watu wa Nyanza hatutachezewa namna hii, hatutakubali, na tutaongea kama watu wa nyumbani, eh? Na wakileta kujua, eh? Tutaleta Maraga. My friend, you cannot time me while Kiberenge talk 10 minutes.
Umemaliza. Fuata sheria.
Haya, sasa wacha nimalize na mtoto wa nyumbani. Najua Kiberenge anafurahia sana wakati kuna narrative kwamba Orengo anapinga baba.
Sana sana sana.
Ni furaha kubwa sana. Bwana, let me tell you, let me tell you. Ile kadi fiche iko hapo, hamtaelewa. Ile siku mtaacha kula kumbe kumbe, mtatuelewa. Na ile siku wakina Ng'ang'a wataacha kula mtokoi, mtatuelewa. Hapa kuna mchezo. Baba hawezi pingwa. Ha? Na kama kuna mtu anajihisi mambo ya nani, mambo ya Orengo, eti Orengo anapinga mzee, rudi ufikirie vizuri, because hiyo narrative yote tunajua. Ha? Nani Simba Arati once said, hiyo mchezo tunajua bwana, na hivyo ndio tuko. Na kama kuna yule mtu anajihisi Ruto ataanguka, kama kweli ataanguka, ataanguka na kura yetu, lakini anguki, anguki, anguki.
Hapo umeongea ukweli. That is the only truth you have talked. Clap for him.
Thank you very much. Ulikuwa unauma sana, karibu.
Umemaliza na
Comrades power. Bunge la Wananchi.
Mungu mashinani.
Kwa majina. For purposes of introduction, mimi ni Ken Ochieng. Nikianza kuongea,
Order, order members.
We chief, I'm on the floor.
Simunyamaze hapa jameni.
Unajua tukitulia tutaongea wote, lakini tukianza nini time inaenda.
Oh, siko hapa kufurahisha mtu. Kama unataka nitoke hapa baada ya dakika 3, vumilia minus interruption. Itakuwa strictly 3 minutes. An organization, any organization is normally run by two or three people. Hiyo ni opening step. Unaona, iwe ODM, iwe UDA, iwe Wiper, iwe hata hii Upya, iko na wenye. The people who are in control are known. ODM ni chama ya Raila Amolo Odinga. UDA ni chama ya William Arap Samoei Ruto. Wiper ni chama ya Kalonzo. Ford Kenya ni chama ya Wetangula. Hata nasikia hii ndugu yenyu ameingia juzi, Matiang'i ako na ile inaitwa Upya ama ni wapi? Hiyo Progressive ala. Sasa ukiwa kwa hiyo chama ujue mwenye nyumba ni nani? Mwenye nyumba ni nani? Nikielekea na hii maneno, vile niwaambia ODM ni chama ya Raila Amolo Odinga. Iko na watu wengine ndani hapo wafanyikazi, na kila mtu ako na kazi yake. One James Orengo ni mfanyikazi kwa kampuni ya Raila Amolo Odinga. Ukitaka nikupige nitakupiga, idiot.
Ah, Ochieng, Ochieng, Ochieng.
Then control him.
Ochieng, order.
Please control him.
Concentrate again. Leave that to me.
Bas. Umesikia?
Leave that to me. Leave that to me, Ochieng. Don't embarrass yourself on Sawa, sawa.
I'm trying. I'm trying.
Leave them to me. You contribute.
Bas. Na huyu mwingine ni nani? Inua mkono ukuje uongee hapa. Bas.
Huyo jamaa sikuwa anapiga piga kelele hapo.
Eh? Wafanyikazi kwa chama ya ODM iko mtu anaitwa James Orengo, iko Babu Owino na Sifuna. Hao ni wafanyikazi. Kama wako na maono tofauti na mwenye nyumba, hata kwa boma yenu ukikuwa mkubwa sana, wewe ni kijana mkubwa, unaambiwa sasa, kama huwezi kaa chini ya mzee, unaambiwa utoke ukatengeneze boma ya. So once people like James Orengo are not aligning themselves with the thought of the party leader, mambo ni mawili, the only two options: akajenge boma yake ama toe the line.
Ni nini wewe? Nakwambia wache hii mambo yenye unatuma.
Secretary General pia ni mfanyikazi kwa hii chama, kwa hii kampuni inaitwa ODM. I want to find one Sifuna. Kulikuwa kwa hiyo ODM mtu anaitwa Magerer Langat, kulikuwa na Ababu Namwamba, eh? Kulikuwa kama sasa mambo yako ukiona makende yako imefura sana unatolewa. Kwa UDA Malala saa ile aliona kifua yake inafura zaidi, alipigwa hii. Rights ziko na limits. Kwa boma ya mtu ni boma ya mtu. Hata kwa democracy inasemekananga within an organization, kama ni mnaongea mambo ya internal, within an organization, hata hapa bunge la wananchi kutakuwa na kutaka kuweka resolution, tunajadili anything, alafu watu wanapiga majority ikisema tunaenda left, hata kama walikuwa wanapinga, the final party resolution must be obeyed. Sasa kama wewe ni minority, the minority have their say, but the majority have their way. The majority in ODM, the majority in ODM wanaunga mkono hii uhusiano yake na UDA kama ni mambo ya democracy. Lakini kama unaleta internal rebellion, kama ukubaliani na hiyo, iko pathway, enda fungue chama ya
Thank you, Chair.
Bwana wewe unaeleza nini?
enda fungue chama ya. Nikiendelea bado niko on the floor, bado niko on the floor.
In a minute.
Niko on the floor.
In a minute.
So na iko ndio mjue kila mtu ako na kazi yake kwa chama. Sasa ile mkubwa wa ODM, one former prime minister, anakutana na mkubwa wa UDA, the current sitting president. Iko watu anaenda nao kwa hiyo mkuta, kila mtu ako na kazi yake. Iko sababu Orengo hawezi enda mkutano ya kukutana na Ruto. Orengo kazi yake kwa ODM ni maandamano. Orengo kazi yake kwa ODM ni maandamano. Hii jinsi na ta ile mambo ya deal na negotiation siku hiyo, hata kama Orengo ni lawyer, anachukua Paul Mwangi, anachukua Junet na Joho. Sasa Orengo saa ile tunaenda negotiation na William Ruto, simu yake baba ana block simu ya, kwa sababu hapo haitakikani watu wa kutupa na watu wa maandamano. Kama shida ya Orengo, shida ya Orengo. Shida ya Orengo, shida ya Orengo. Shida ya Orengo, shida ya Orengo. Shida ya Orengo ni saa ile tulienda negotiation na deal making. Shida ya Orengo. Uvumilie ama ataendelea kukaa. Uvumilie ama ataendelea kukaa. Shida ya Orengo. Shida ya Orengo. Shida ya Orengo. Shida ya Orengo. Uvumilie ama ataendelea kukaa.
Ah, Ochieng, Ochieng.
Nataka 30 seconds.
Ochieng.
Shida ya 30 seconds, ina 30 seconds.
30 seconds. Count with me.
Aya basi sasa sitoki, enda mahali unataka.
Ah, Ochieng, Ochieng hapana.
Sasa sitoki.
Ochieng, 30 seconds.
But in 30 seconds, in 30 seconds.
Yeah, order.
Shida ya Orengo, sasa ile tulienda negotiation na shida ya Orengo, sasa ile tulienda negotiation na president wa UDA. Tukasema baba apewe viti. Orengo alikuwa anataka moja ya Attorney General. William Ruto akamwambia hii kazi ya Attorney General lakini leta jina ya maana mama Dorcas Oduor akapewa ka mtu wa negotiation, mtu wa sio mtu wa maandamano. Inaumiza yeye. Shida ya Babu Owino, shida ya Babu Owino. Shida ya Babu Owino.
Kesho, kesho, kesho.
In 20 seconds. 20 seconds.
You are out of time.
Shida.
Ochieng, you are out of time. Ochieng, you are out of time.
10 seconds.
You are out of time. Haya, sema.
10 seconds. 10 seconds. 10 seconds.
Ah, 10 seconds, Ochieng.
Can you count 10 seconds?
Haya, 1 second.
Shida ya Babu Owino. Shida ya Babu Owino. Shida ya Babu Owino. Shida ya Babu Owino. Anaona Sakaja kila Friday. Honorable Sakaja ako Karen kila Friday. Ako Karen kila Idiot, keep quiet.
Ochieng. Ah, Ochieng, you are out.
Control them.
Don't insult, don't insult.
Then control them.
Give them to me. You say, you.
Haya, 10 seconds. Shida ya Babu Owino, hii ticket ya kuwa gavana anaona inaenda na Sakaja.
Hey.
Shida ya Sifuna, yeye anataka kwenda kwa Wiper. Mwambie aende kwa Wiper mapema tuchague Secretary General mwingine.
Sawa.